Sasa bwana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe ametoa rai kwa wajumbe waliohudhuria mkutano ya kongamano la kujadili hali ya demokrasia nchini ambao limeandaliwa na Kituo cha Demokrasia nchini TCD kuwa kwa wakati wakichangia kwenye mjadala huo kuwa ukweli ndio unaweza kulisaidia taifa. Ukweli ndio unaweza kulisaidia Na ukweli tunamfanya mtu kuwa huru.
Taifa. Ni kweli.
Au nimekosea?
Uko sahihi kabisa.
Ukweli unamfanya mtu kuwa
Ukweli unamfanya mtu kuwa huru, lakini pia changamoto pia ambayo ipo nyingine kwenye vyama vya siasa, unapokuwa mkweli sana, mwisho wa siku unatengeneza maadui.
ndiyo.
Roho za watu zinavuja damu, watu wana machozi ya damu. Tuna deni la roho za watu. Katikati ya sintofahamu yote hiyo yanaendelea, ambao pengine wenzangu mnajua yanayoendelea, sipendi kuyajadili katika kikao hiki. Ni jana tu aliyekuwa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam, Ubungo na Kinondoni, Boniface Jacob, naye tena amedakwa, angalau huyu amedakwa na askari wa polisi na wakakiri wanaye. Sitaki kujadili makosa yake kwa sababu hatuyajui. Lakini tunasema ni kweli vifo viko vingi, tunakubali, na watu wengi wanapoteza maisha. Lakini maisha yote haya yanayopotea, kila mmoja una thamani yake kipekee, hasa pale mtu anapodakwa na vyombo vya dola alafu anapotezwa. Na ndio sababu tunasema kama basi tuna wasiwasi wa mambo kama hayo, ili tutengeneze mazingira ya kulifanya taifa letu liwe na mshikamano, tupate vyombo huru vinavyoweza kufanya uchunguzi, ili yeyote miongoni mwetu asiwe ni mchezaji na refari. Naamini ni rai ambayo sisi tulitoa kama chama, tukijua ni nia njema tu ambayo hatutalaumiana, kwa sababu anayechunguza atayaweza kuyaweka mambo wazi, ili wale wanaohusika katika kufanya makosa haya wachukuliwe hatua za msingi. Bado tunaendelea kusubiri, lakini hatutarudi nyuma katika kusimama kwenye kutetea kweli na haki katika taifa hili. Na ninawaomba washiriki wote wa kongamano hili, kama tunaitaka kuiponya taifa letu kwa mtazamo ambao ni long term, lazima tuwe na courage ya kusimama na kusema ukweli. Leo tunajadili hapa the state of democracy in Tanzania ambayo tumedumu nayo kwa miaka 30. Kweli kuna progress kidogo tumefanya, lakini kama kungekuwa kuna dhamira za kutosha za kisiasa kwa makundi yote, hasa wale wenzetu ambao wamepewa dhamana ya kuliongoza taifa, Tanzania leo tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana. Hatujaweza kuenjoy the benefit of democracy kwa sababu tumelumbana kwa muda mrefu bila sababu. Kwa miaka minne iliyopita, hii mitatu minne iliyopita, tumekuwa tunazungumza mambo haya kwenye makongamano ya aina tofauti, mengine ya TCD, mengine kupitia vyama mbalimbali, umoja wa vyama vya siasa, baraza la vyama vya siasa, kupitia makongamano ya dini, kupitia vikao vya maridhiano kati ya Chadema na CCM, kikosi kazi ambacho kiliundwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mambo haya tumeyazungumza kwa muda mrefu, lakini utekelezaji unakuwa wa wasiwasi. Ndugu washirika wenzangu, ningetamani nimalizie hapo kwa leo, nikiwaomba wote tushiriki na tuongee honestly kutoka kwenye roho zetu. Tufanye hivi tukijua kwamba njia pekee ya kulisaidia taifa letu ni kwa sisi kuwa wa kweli na kutokujadili mambo ya kinafiki. Tusame ule ukweli, tulifanya taifa letu likawe mahali salama pa kuishi. Nawatakia kikao kilichochema. Nina hakika deliberation zetu katika kikao hiki pengine zinaweza kutusaidia tunavyokwenda kuzindua taarifa yetu rasmi ya hali ya kidemokrasia katika nchi, kujifunza kwa mara nyingine tena, kwa sababu hakuna kitu kigeni hapa. Mambo haya tumeyajadili time and again.